Usijali, mimi shida yangu tu nimpate huyo Okela. Kwa hiyo kama unaweza kunisaidia kwa hilo nitashukuru.
Sasa hiyo shida uliokuwa nayo wewe kwa Okela ni bora uniambie mimi. Kwa sababu kama una shida ya kumpenda Okela, nipende hata mimi. Na nimeshakwambia awali mimi ndo mtawala wa hichi kijiji na sio Okela.
Unasema?
Nimekwambia kama hiyo shida wewe unakuwa nayo ya kumpenda Okela, mimi ni mwanaume ambaye ninajielewa. Kwa sababu wewe unatakiwa unipende mimi, kwa sababu mimi ndo mtawala wa hichi kijiji. Hata wewe Okela unamhitaji wewe, yupo chini yangu mimi.
Sawa, sijakataa kama wewe ndo mtawala kwenye kijiji hichi. Ila dhumuni langu mimi ni kumpata Okela na si vinginevyo.
Alafu huyu mbona Okela namuona anapanda panda juu tu, mara pale kafungua kigenge, mambo yake yanakwenda vizuri. Unaona huyu labda wewe ukiwa kama mzee wa zamani unamtathmini vipi huyu kijana Okela kimaendeleo?
Okela ino mwanage nani ija? Hamna yule, hamna kitu kabisa mle. Kile kigenge ndo kinakupa nguvu, naye atakwenda bala kwa hamna kitu. Kipindi hiki tu msimu kisha na yeye kaisha. Mimi sina nakwambia.
Sawa bwana. Basi mimi ngoja labda nikuache kwanza. Mimi ngoja nikuache nitoke.
Unaondoka eh? Kweli unaondoka, lakini pamoja na kutoka kwako mimi na maagizo, lakini si kwa leo. Kuna siku nitakuita tuyajenge vizuri. Kuna safari nataka nikutume. Umeona?
Sawa sawa bwana, tabu hii haina.
Umeona eh? Haya.
Poa poa.
Zimbwe. Upo kunenea tu.
Kwa bila kutekeleza hivyo unawezekana usimpate huyo Okela unayomtaka.
Mbona umefika mbali?
Sio nimefika mbali, nakwambia ukweli. Kama unashindwa kutekeleza nilichokwambia, wewe kama upo tayari basi twenzetu geto, haina shida. Lakini swala mimi kutoka hapa, mimi mwanaume niende kwa Okela nimfikishie ujumbe kuna dada nakutafuta, swala hilo hakuna. Kwa hiyo kama unashindwa kutekeleza hivyo, basi wewe bora rudi kwenye kwenu ulipotoka. Hapa usiingie kwenye kijiji chetu. Umeelewa? Wewe fanya maamuzi tu, kama vipi twenzetu nyumbani, haina shida sababu mimi ni mwanaume, alafu mimi ni mwanaume ambaye anajielewa. Alafu naheshimika kwenye hichi kijiji. Yaani wote wakina Okela wote wapo chini yangu mimi.
Basi kakangu, asante.
Wewe ndio unakataa. Basi wewe kama hutaki ukubaliana ninachokwambia mimi, wewe nenda zako.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo kipi?
Jambo za huko nyumbani.
Safi mamangu, mzima wewe?
Mzima mzima Mandaya, jambo.
Baba. Mandaya jambo tu, nashukuru Mungu kwa kweli yupo.
Yaani, aje tu mambo mengi.
Mamangu, sasa vipi unaweza kuja kulala kwangu leo?
Mama, mimi naanzaje mimi kuja kulala kwako? Na sio kwako, tunaanzaje mimi kutoka nikienda kulala kwenye nyumba ya mtu katika kijiji hichi?
Kwa nini jamani? Si unakuja kwa rafiki yako, mimi na shida na wewe.
Unataka nije nirudi nikate shingo nichinjwe?
Unajua babako mimi mtu wangu wa karibu sana. Unalijua hilo? Yaani ukimwambia ile hawezi kutingisha kabisa kwangu. Yaani mwambie tu bwana baba, mimi mama Ndaika ananiambia niende nikalale kwake leo, amesema ana shida na mimi baadaye. Hana shida. Kwa nini unamwogopea nini babako hasa wewe?
Sasa mama, wewe unamjua vizuri babangu alivyokuwa mkali. Yaani babangu ni zaidi ya mkorofi. Aka mimi naogopa. Wewe kama unataka hivyo, mwambie mwenyewe, mwambie namtaka mwanao aje kulala kwangu.
Alafu yule babako kwa nini anafanya hivi lakini? Hivi unajua matatizo anayotafuta na haya mambo mambo atakutafutia tena matatizo, unajua hilo? Kwa sababu kuna vitu vingine anapenda kuvikuza ambavyo vitu vingine kwanza anakubana sana. Inatakiwa pia na wewe akupe nafasi ili ukae vizuri na wenzio.
Ndio hivyo.
Bwana anakubana bana kwa nini? So, yani utasema hichi kijiji chote ndo pekee kaza mtoto wa kike. Wakati sisi tuna watoto zetu tunawatunza vizuri, tunawaachia wanajumuika na wenzao, kila wanakotaka unawapa. Na wako vizuri. Sasa kwa nini anakubana hivi?
Ndio hivyo. Lakini wewe umesema kwamba babangu mtu wako karibu. Sasa kwa nini usiende kumwambia mama?
Mimi ndio naitwa Okela
Ah, wewe ndio unaitwa Okela?
kabisa.
Sawa sawa, nilikuwa nasikia tu watu Okela Okela, lakini nilikuwa sikufahamu.
Sasa wewe ulivyokuwa ukinisikia wananiita Okela Okela, labda pengine ulikuwa unasikia wananitaja kwa uzuri, labda kwa ubaya, Hebu niambie.
Mimi sipo huko. Mimi naitwa Mtumulo. Nafanya kazi kwa mzee Kipongo na kazi yangu ya usalama pale maeneo yote ya mzee Kipongo.
Aha. Mimi hapo nimependa. Na kama wewe unafanya usalama wa kulinda mali zote za kwa mzee Kipongo, Basi naamini kwamba mali yangu thabiti unailinda kwa yule mzee iko salama. Nimependa ndugu yangu. Nimependa. Unajua kitu gani? Mimi kwa yule mzee pale, mimi na yule mzee zinaiva. Yaani tumeshibana ile vya kutosha. Unaona? Alafu kitu kingine, we kama unalinda zile mali kwa yule mzee, ndugu yangu, ongeza bidii. Ongeza bidii kabisa.
Mimi ulinzi wangu nalinda pale mazingira kwa mzee Kipongo, nyumba yote kwa mzee Kipongo. Kuanzia mzee Kipongo mwenyewe na binti yake yule Fitina. Haswa kabisa ni yule binti yake Fitina. Umeelewa? Kwa hiyo sasa wewe nakupa kama onyo, angalizo. Mimi katika ulinzi wangu pale kwa mzee Kipongo hatakiwi mwanaume wa aina yoyote kupita. Umeelewa? Kwa kama wewe umeshibana na mzee Kipongo ni wewe. Lakini mimi kama mimi ndo ninayofanya kazi pale mazingira kwenye maeneo yangu, sitaki mwanaume wa aina yoyote pale kupita. Unanielewa?
Sikia kaka, nikwambie kitu kimoja. Unaona? Wewe unavyosema kwamba sitaki kupita mazingira ya pale kwa mzee Kipongo. Unajua mimi mzee Kipongo tuko naye vipi?
Wewe unamuogopa? Haya. Mimi nikikutana naye wala siache. Si unajua mimi nitaongea naye, nitamwambia. Bwana mwenzangu, mkubwa mwenzangu, na ulifanya sio. Hebu mwachie kwanza yule mtoto na yeye kidogo awe na uhuru. Nitamwambia haina shida.
Mama, ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia maana. Anyway, acha tu. Ndio hivyo ndo babangu, nitafanyaje, namvumilia.
Watu sijali, mamako nipo, nitarekebisha kila jambo, sawa?
Haya mama.
Haya mwanangu, haya.
Haya, kwa heri, msalimie Mandala.
Lakini mimi na yule mzee tumeshibana. Tumeshibana. Yaani mimi na yule mzee hatuna tatizo lolote kabisa. Kwa hiyo wewe kama unafanya ulinzi wako, fanya ulinzi wako baba. Alafu mimi na yule mzee sisi tunajuana. Kwa hiyo mimi ukiona nimekuja pale, zaidi labda nakuja kuonana na yule mzee na nina shida maalum na yule mzee, na wala si vinginevyo. Unaona? Mimi naona mzee, wewe fanya mambo yako, wajibika na kazi yako.
Mimi nakupa onyo kama wewe kijana mwenzangu. Hata kama wewe unajuana na mzee Kipongo, mmeshibana, inawezekana wewe ukaja pale mzee Kipongo akawa hayupo, afu kanikuta mimi. Kwa hiyo endapo utapokuja kunikuta mimi nitafanya kazi yangu kama inavyotakiwa. Sitoangalia wewe na mzee Kipongo mpoje au mna mishemishe gani. Mimi ninachofanya kazi yangu ni kuchalaza tu vijana wote wanaopita pale kwa mzee Kipongo. Umeelewa?
Ndio maana nikakwambiaje, wewe kama unafanya ulinzi kwa yule mzee, ndugu yangu, thibitisha ulinzi wako. Thibitisha kabisa, yani weka masubuti. Na kama unapiga biti, yani asikanyage kijana wa aina yeyote pale. Ndugu yangu, mimi nafurahi sana. Yaani mali yangu naihakikishia kwamba unailinda ipasavyo.
Mimi endapo nikikuona tena pale mazingira kwa mzee Kipongo, basi kitu ninachotaka kukifanya hutokisahau katika maisha yako. Umeelewa? Hutokisahau katika maisha yako. Mimi ni mtu mmoja hatari sana. Mimi ni gaidi, mimi nina roho mbaya. Sio kama unavyonifikiria, umeelewa? Kwa hiyo onyo, sitaki ukanyage pale mazingira. Yaani mtaa ule pale na sio mwanaume wa aina yoyote nimesema. Sitaki akanyage mazingira kwa mzee Kipongo.
Haya basi, mimi nimekuelewa.
Sasa zingatia hayo. Ole wako.
Yaani wewe unakunipiga biti hivi. Wewe unajua vipi mimi na mzee Kipongo tulivyo? Ama hakika. Wewe bwana, swala la msingi wewe fanya ulinzi wako tu baba, na si vinginevyo.
Ndio bwana Zimbwe. Leti habari.
Habari bwana, kwema.
Ndio.
Mimi nimeagizwa, nimekuja hapa kuleta barua. Nimeagizwa, nimekuja hapa kuleta barua.
We bwana we. Ama kweli Mungu yu mwema. Unajua nikwambie kitu bwana Zimbwe. Yaani binti ukiwa naye ndani sawa sawa na papai lipo katika mti. Yaani lile papai likiwa juu, ukiliacha likidondoka chini pwa, basi unajua limeburujuka. Sasa kama anatokea mtu anakuja anakupokea papai linatoka juu mtini kule zima, sina kwa kheri ndugu yangu.
Sasa.
Alafu nikwambie vipi? Yaani huyo kijana mimi namkubali kweli yani. Aje kumua binti yangu mrembo. Na binti aolewe na kijana.
Unaona eh? Na bwana Zimbwe nakushukuru sana tena sana. Papai bwana likiiva likawi kupasuka lile bwana.
Sasa
Shupavu.
hata yeye mwenyewe yani huyo Fitina anamsifia sana. Kwa sababu ni binti mwenye sifa zote tuseme.
Mimi nasema vipi? Tena nikwambie kitu kimoja. Huyu binti mimi nimemlea vizuri sana.
Sasa.
Tena sana kabisa. Yupo kwenye maadili mazuri. Na huyo mtu ambaye anaoleta hiyo barua, nimemkubali tena kwa 100%.
Sawa sawa.
Zimbwe bwana. Ehe. Sasa amekuagiza ulete barua eh? Mhm. Nadhani ni huyo ndio mfikiria mimi, nadhani. Hebu nani huyo?
Huyo bwana mimi alionituma ni Mzee Zonzo.
Unasemaje?
Nimetumwa na Mzee Zonzo.
Hebu sogeza mguu wako. Wewe una akili timamu au kidogo 50 lasi 50 majununi wewe?
Kwani kuna nini kati ya wewe na Mzee Zonzo?
Hebu nisikilize. Hiyo kuwa na nini haikuhusu.